Naitwa Mark Antony Gerard Semkarami. Bwana, safari yangu mimi imeanzia Arusha. Nimekuja salama tu. Kule nimetoka mida kama ya saa 8 kasoro hivi. Kwa mida kama ya saa 1:30 ndo tulikuwa mitaa hii hapa. Sasa mimi nikiwa nakwenda huku na huyu mwenzangu wa lori naye anatokea upande wa Mwanga. Sisi tuko katika kupishana. Wakati tunapishana, kumbe kwa mbavuni hapa kuna gari ndogo ambayo tayari alikuwa na overtake. Sasa Hamad, mimi nimepita sasa, sijui huku nyuma kuna nini. Mimi nimeshtukia tu gari inaanguka. Nikawa namlaumu mwenzangu kwa sababu wakati tunapishana yeye alianza kama kuhama kidogo njia. Sasa najiuliza mbona anatoka pembeni si atangusha gari? Mara mimi nikasikia poe. Na sisi tukaenda chini, gari imeanguka. Sasa mimi nakuja na hasira na huyu mwenzangu, imekuwa kuwaje njia yako uache uje unigonge? Hiyo gari sasa imeshapigwa, imeshakuwa chapati, huwezi kuitambua. Mimi kwanza nilijua labda ni mzigo wake umefumuka kwenye hii semi ambayo ilikuwa imepakia cement. Sasa imedondoka, kwa hiyo sikujua kama ni gari. Nikawa namfuata, imekuwaje tena wewe uje unifuate huku? Huyu bwana anasema sio mimi, ameshikia kichwa chake, mtu wa watu ameshaumia. Angalia hiyo gari hapo, ndio mimi nagundua hii ni gari. Hii ndio ambayo imesababisha wewe uanguke. Basi ile gari walivyogongana sasa mbavuni mwangu sasa ikaingia kwenye gari ya kwangu mimi. Ikakata yale tunaita henga mbili za difu. Hivyo zikata gari ikakosa mwelekeo ndio ikaanguka. Sasa tunarudi sasa, kumbe hapa kuna gari, wasamaria wema nao wameshakuja. Katika kumtoa kumsaidia yule marehemu, kijana wake alitoka salama, ameumia lakini kwa saa zile haikugundulika, lakini baadaye ilionekana kama ameumwa akapelekwa hospitali. Lakini yule mzee pale pale akawa amefariki. Wenyeji ndio wakaanza kusema huyu ni askofu wa hapa hapa Mwanga.
Naitwa Athuman Jumanne Hamisi, natokea Tanga kwenda Arusha. Kwa hiyo mida saa 1 jioni nabishana na gari pulling. Kwa hiyo ghafla kuna gari ndogo ikatokea ambayo ni Prado ina overtake. Kwa hiyo kwa overtake ile gari mimi nikajitahidi kumkwepa, lakini akanifuata niliko mkwepea yeye. Ndio hatimaye tukagongana. Baada tukio kutokea, na maana wasamaria wema wakaja kutupa msaada. Gari ndogo ile pale alimtoa yule bwana ashafariki, sisi wengine tukakimbiza hospitalini.